Ndugu zangu, karibuni katika tafakari ya leo Jumamosi tarehe 4 Februari mwaka 2023, juma la 4 la mwaka. Na leo tunafanya kumbukumbu ya hiari ya mama wetu Bikira Maria. Somo la kwanza linatoka katika waraka kwa Waebrania sura ya 13 aya ya 15 hadi ya 17 na aya ya 20 hadi ya 21. Basi tusikilize Injili kama ilivyoandikwa na Marko sura ya 6 aya ya 30 hadi ya 34. Mitume walikusanyika mbele ya Yesu, wakampa habari za mambo yote walioyafanya na mambo yote walioyafundisha. Akawaambia, njooni ninyi nyote, njooni ninyi peke yenu kwa faragha, mahali pasipokuwa na watu, mkapumzike kidogo, kwa sababu walikuwako watu wengi wakija wakienda, hata haikuwepo nafasi ya kula. Wakaenda zao faragha mashuani, mahali pasipokuwa na watu. Watu wakawaona wakienda zao, na wengi wakatambua, wakaenda huko mbio kwa miguu toka miji yote, wakatangulia kufika. Naye aliposhuka mashuani, akaona mkutano mkuu, akawahurumia, kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Akaanza kuwafundisha mambo mengi. Neno la Bwana. Ndugu zangu, tangu Agano la Kale, Wakristo walitakiwa kuwatunza na kuwaheshimu makuhani wakuu ambao kazi yao ilikuwa ni kutoa sadaka madhabahuni. Katika somo la kwanza tunasikia jinsi Waebrania wanaalikwa kuwatii viongozi wao ambao wanazichunga roho zao na kupambana usiku na mchana kuwapeleka mbele ya Mwenyezi Mungu. Hivyo basi, nasi tunaalikwa kufanya hivyo kwa viongozi wetu wa dini katika ngazi mbalimbali, na kwa kufanya hivyo tunawapa pia nafasi ya kutuongoza na kutuelekeza vizuri ili kazi ya Mwenyezi Mungu ikamilike kwa usahihi. Ni kweli kwamba kiongozi anayepewa ushirikiano na heshima, kazi yake ya uongozi hufanyika vizuri na kwa urahisi. Lakini yule anayepingwa na kusemwa vibaya, kazi yake inakuwa ngumu sana, na mwisho wa siku hasara au madhara yake sio kwa kiongozi tu, bali hata kwetu sisi. Kumbe tunaalikwa kuwaheshimu viongozi wetu, tuwapende na kuwapa ushirikiano kwa kuwasikiliza na kufuata yale wanayotuelekeza tufanye. Katika somo la Injili, Yesu anawaalika wanafunzi wake na kuwaketisha mahali pa faragha baada ya kazi kubwa ambayo walikuwa wamefanya ya kuihubiri Injili ya Kristo kwa watu, kwani walikuwa wamechoka na usingepata nafasi hata ya kupata chakula. Kumbe Bwana wetu Yesu Kristo aliweza kulitambua hilo mapema na kuweza kuwasaidia kwa kuwapa nafasi ya kupumzika. Lakini tunasikia kwamba watu wale waliweza kuwatambua, hivyo wakatoka katika kila mji wakakimbilia huko Yesu na wanafunzi wake walikokuwa wanakwenda, na wakawatangulia kufika. Yesu aliona umati mkubwa wa watu, akawaonea huruma, kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Licha ya Yesu na wanafunzi wake kwenda sehemu ya faragha, watu waliwafuata huko na tumesikia waliwatangulia kufika. Kumbe tunaona ni jinsi gani watu walikuwa na kiu kubwa ya kulisikia neno la Bwana. Hawakuchoka kulisikia neno la Bwana na walikuwa tayari kulitafuta mahali popote bila kujali mazingira au mwendo. Tunaona jinsi neno la Bwana lilivyo tamu kulisikia na kulipokea. Kumbe nasi tujikumbushe ni namna gani tunaweza kulipokea neno la Bwana katika maisha yetu ya leo. Ni kupitia kwa viongozi wetu wa kanisa, yaani walimu wa dini, makatekista wetu, mashemasi, mapadri pamoja na maaskofu wetu. Kupitia kwao tunapata nafasi ya kusikia mafundisho yao, maelekezo na maonyo pale tunapokosea au kupoteza njia. Tofauti ya Wakristo wa zamani na wa leo ni kwamba wa zamani walikuwa na shauku na hamu ya kulisikia neno la Bwana, Kwa kulitafuta wao wenyewe kama tulivyosikia katika Injili ya leo. Lakini wa leo tunaikimbia Injili na hatutaki kabisa kulisikia neno la Bwana kwa kujitenga na kanisa kupitia matendo ambayo tunayafanya yasiyompendeza Mwenyezi Mungu, kwa kuwasema vibaya viongozi wetu wa dini na wakati mwingine katika ujumla kwa kulikana neno la Bwana waziwazi. Basi leo ninawaalika turudi katika misingi yetu ya dini na mafundisho kwa kufuata yale tunayopewa na viongozi wetu wa dini, lakini pia tuwasaidie na wengine ambao bado hawajamjua Kristo kwa kuwapelekea habari njema. Kila mtu atumie nafasi yake aliyopewa na Mungu kulitangaza neno la Bwana. Tusisubiri viongozi, bali tunapopata nafasi tuitumie vema, na kwa kufanya hivyo tutajichotea baraka nyingi na neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Aliyewaletea tafakari hii ni mimi Frater David Joseph Mtabaz kutoka Jimbo Katoliki la Kayanga, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa kwanza katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Jimbo Kuu la Dar es Salaam.